Karibu Tabora, Guts Kitchen and Bar, kiwanja pekee ambacho familia na marafiki wanafika na kuenjoy Tabora ni Guts Kitchen and Bar. Mazingira tulivu na mandhari ya kuvutia, parking ya kutosha inayoambatana na huduma ya kuosha magari, yani car wash, saa 24. Chakula kizuri chenye ladha isiyoisha mdomoni kutoka kwa wapishi waliosomea kuanzia supu asubuhi hadi dina usiku. Vinywaji aina zote kuanzia juice mpaka wine. Muziki laini kwa wateja wa staarabu. Mwangaza wa kuvutia wa taa. Hii ndio sehemu wa staarabu tunakutana na kuenjoy. Utakuwa bado hujaimaliza Tabora kama hujafika Guts Kitchen and Bar. Ni hapa manispaa ya Tabora, inatazamana na hospitali ya Kitete. Mwambie rafiki awaambie marafiki. Guts Kitchen and Bar, sehemu bora ya wastaarabu Tabora.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.
Na msikilizaji, sasa ni wasaa kumsikiliza kamanda wa jeshi la polisi mkoani Tabora, kamishna msaidizi wa polisi Emmanuel Nley katika laini. Kamanda, habari za asubuhi.
Nzuri nzuri.
Karibu tufahamishe hali ya ulinzi na usalama ya mkoa.
Hali ya ulinzi na usalama mkoa wetu wa Tabora inaendelea kuwa shwari. Hii ni kutokana na juhudi za jeshi la polisi katika kudhibiti hali ya uhalifu mkoani kwetu na wananchi, na tunaendelea kupata taarifa mbalimbali na kufanyia uchambuzi, na tuna taarifa kwamba huko maeneo ya kijiji kinaitwa kitongoji cha Shabalogi, kijiji cha Kadakata, kijiji na kanda ya kata ya Sembelela, tarafa ya Bukene, wilaya ya Nzega, nilipata taarifa kwamba kwenye kijiji hicho kuna mtu anafanya biashara ya kuuza dawa za binadamu bila kibali. Kwa hiyo tuliweza kumkamata mtu mmoja anaitwa Musa Matana, miaka 47, yeye ni Msukuma mkazi wa kijiji kinaitwa Shabalogi Kasanga, akiwa anafanya biashara hii ya duka la dawa za binadamu bila kuwa na kibali. Na vile vile kuna watu walikuwa wanafanya biashara ya vileo bila leseni. Ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 6 kwenye majira ya saa 7 za mchana kwenye kitongoji hicho hicho cha Shabalogi, kijiji cha Kasanga, kata ya Sembelela, tarafa ya Bukene, ilifanikiwa kumkamata mtu anaitwa Kuseko Lameck, miaka 40, ni Msukuma mkazi wa Shabalogi kijijini Kasanga na kula na Kasanga namba 2. Na alikamatwa ndugu mtu anaitwa Kula Shija, miaka 29, Msukuma mkazi wa kitongoji cha Shabalogi kijiji cha Kasanga, akiwa anauza pombe bila kuwa na leseni. Na vile vile tulikuwa na msako mbalimbali wa kufanya kukamata pombe za gongo, na vile vile kuna maeneo ya Kaliua kuna operation inaendelea kule kwenye ile pori la Isawima ambayo inamilikiwa na halmashauri kule, tumeweza kufanikiwa kukamata zaidi ya ng'ombe 1000, na hizo ng'ombe tukishana na watu wa halmashauri, maafisa mifugo na maafisa watendaji na wanamgambo, na hii operation inasimamiwa mkuu wa wilaya na pamoja na mkurugenzi, na ng'ombe hizo zote zimekamatwa, wamepewa adhabu, wanapigwa faini, na wananchi wameelimishwa kwamba wakiingia kwenye mapori ambayo ni hifadhi ya serikali, la sivyo watachukuliwa hatua kali, pamoja na kukamata na kupelekwa mahakamani na ng'ombe zao kupigwa faini.
Kamanda, tukushukuru sana na tukutakie kazi njema.
Asante sana.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.